Yes, so bwana, ndugu zangu mko poa jamani? Nimefurahi sana kuwaona leo tena. Ni siku nyingine tena na pia ni kitambo sana nilikuwa sijafanya press. So nikaona leo sio mbaya, iwe ni siku nyingine tena tukutane ndugu zangu, tuongee kidogo kuhusu kilichotuleta leo pia. Sina mengi, niko na my brother Fuji from Suriname, my big brother.
Yeah.
So ndo nadhani ndo kitu kikubwa ambacho kimetuleta leo hapa ni brother, kwa sababu tuna jambo naye, new member of the family, unajua eh. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana, yeah.
Chin Bees hujatuelezea new member wa familia gani?
In short, unajua kitambo, unajua sisi tushafanya vitu vingi, au sio? Ukimzungumzia Chin Bees, Chin Bees unamzungumzia msanii ambaye kashafanya vitu vingi, kashaweka record ambazo hazijavunjwa mpaka leo, unajua eh? Tushafanya vitu ambavyo ni tofauti kwenye music. Ukimzungumzia Chin Bees, Chin Bees unaweza ukasema ni msanii ambaye anafanya kitu ambacho tangu Bongo Flava labda imeanza industry hakijai kufanyika, ni tofauti na watu wengine walichokuwa wanakifanya. So tumeweka rekodi nyingi ambazo bado hazijavunjwa mpaka leo. So katika music industry tunakutana na watu wengi na pia tunakuwa tunakutana na watu ambao pia wanahitaji support, na pia tuna sio kwa sababu sio wenyewe pia tumesapotiwa, so inabidi sometimes tunaonyesha support pia. Nilikutana na my brother Faj, kanisikilizisha kazi zake, na nilivyosikia kazi zake nikaona nikawa interested kufanya naye kazi kwa sababu ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa, talent yake ni kubwa, na mpaka sasa hivi tumeweza kurelease track moja ambayo inaitwa Make Me Crazy. Kwa watu ambao wameisikiza, it's a dope track na watu wa Tanzania wameipokea vizuri, so nikaona sio issue niweze kuwaita ndugu zangu ili niweze kumintroduce my brother for the first time in Tanzania. Anaitwa Mr. Faj from Suriname. Tupo naye hapa na tuna mambo mengi makubwa na pia kuna track ambayo nimefanya naye ambayo itatoka very soon. Tumefanya na sister na dada mmoja kutoka Spain. Inatoka very soon. Big tune, big tune, big tune. Ninavyosema big tune inamaanisha international hit, ngoma ambayo inaweza ikahit everywhere, inaweza ikasikilizwa nchi yoyote everywhere, like big tune inaitwa Darling. Umeona ni nani, Mr. Fudge amenishirikisha mimi pamoja na mwanadada mmoja matata sana kutoka Spain. So that's a global tune. So sasa hivi tumekuja kumintroduce as a new member of the BGE, kama memba mpya wa Busy Gang ambaye tutakuwa tunafanya naye kazi na mtaona kazi nyingi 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 na mtaona projects kibao kutoka kwake, na pia bila kuwasahau kuna ma projects kibao na mimi nitawaachia, but mtaona projects kibao kutoka kwa Mr. Fudge, a lot of projects, big tunes, big tunes. When I say big tunes, I mean it. Big tunes, big quality, mziki safi, mziki mkubwa ambao everywhere utapop out na unaweza kila mahali utafika na yani everywhere ni mziki ambao ni global hit. Yeah. Darling na sasa hivi Make Me Crazy inafanya vizuri baadhi ya sehemu kwa sababu tuliachia tu hapa juzi kati, umeona inafanya great, but nadhani itakuja vitu more and more, like a lot of songs from my brother Fuji. So just stay tuned and get ready kama mkao wa kula because like we are not playing. Yeah.
It's like I met him from another friend of mine, and he worked with a producer that I know, and from that friend I know Chin Bees. So it was like 4 years or 3 years. We were connecting, connecting, and he always say like, yo, you got to release songs, you got to do this, you got to do that. And then this year I said to him like, yeah, let's do it. So, and because I'm listening to like artists from Tanzania that he showed me like, yo, There are big artists here, there are good artists. So maybe we could do a project to connect the Suriname
Yeah.
and Africa, and the first thing is like first step is Tanzania.
So apart from Chin Bees.
Yako still iko ambayo tuendelea kuamsha ama vipi?
Mimi mziki wangu tofauti. Mimi mpaka sasa hivi nikiongea honestly sijaona mtu ambaye anapiga type ya mziki wangu like Kiswahili trap ambayo iko kwenye Kiswahili. Umeshanisoma? So hiyo bado nakaa pale. So watu wataenda watarudi, lakini mimi nafanya living music. Sifanyi bubble gum. So hao watu wote walikuwa wanasema sijui kuhusu nini, no, mimi siwezi kumwongelea mtu right now kwa sababu niko level nyingine tofauti brother. Tuko kwenye sehemu nyingine tofauti. Hata uachiaji wangu wa kazi, mimi sometimes nachelewa sana kuachia kazi, umeona? Watu wengine wanaachia on time, lakini mimi kwa sababu ya project zangu, kushoot videos and all that, nakuwaga nachelewa. So nakuwaga najiwekea utofauti wangu wa game ninavyoipush na kila kitu. Yeah.
Okay, kwenye hilo hilo, kuna kipindi cha miaka kama miwili nyuma ulifanyaga press ukazungumzia kuhusiana na record label ile ya kwako na mambo mengine, lakini pia tunakumbuka ulishasainiwa Wanene na ushafanya kazi na watu wengine mbalimbali, lakini pamoja na kuwa umetutangazia hizo sehemu hatukuona umemaintain, yani umekaa kwa muda mrefu kiasi kwamba watu wanahisi labda Chin Bees ndio mwenye matatizo ama watu wanaoingia nao makubaliano ndio wana matatizo.
Unajua sometimes kama ukiongelea miaka hiyo tulikuwa hatujui contract, unajua mtu unaingia tu kwenye contract, unafanya contract, ushanisoma. That's why hata Mr. Fuji amesema kwamba lazima kidogo tuongelee contract vizuri, kila kitu kikae proper and then hivyo umeshanisoma. So hivyo vitu vingine hivyo vya contract hivyo pia vinachangia, unajua sometimes unatoka tu kwa sababu mtu anakutease deal fulani ukafanya hivi na hivi, unajikuta unafanya naye kazi. So kuna sometimes kuna kuchokana bro, ushanisoma. Kuna sometimes hata wewe mwenyewe pia labda unaona bana, vipi mbona haiwi kama mwanzo ulivyokuwa unanitreat. So ukija ukiangalia kwenye contract imekubana, ushanisoma. So hivyo ndio vitu ambavyo watu wanakuwa wanashindwa kuelewa. Kwa hiyo unakuta wale watu ambao wako kwenye contract wanaona kwamba mshikaji ndo atakuwa, kwa sababu si yeye ndo boss, ana uwezo wa kuandika tu bana, huyu kanikosea au vipi, lakini je, kwenye terms gani? Ushanisoma, ambao tulikuwa tunafanya kazi with love. Ushanisoma. So hivyo hivyo pia imenifanya mimi nikae mwenyewe, na mimi hata ukiangalia ni mtu ambaye na push game zangu mwenyewe, piga video kali, nafanya mziki mzuri, nafanya mziki tofauti, nafanya mziki quality kubwa. So haina haja ya kusema kwamba eti una mtu, watu wanaongea siku, sababu mziki ni sehemu ya ugali, usi expect mtu atakuongelea vizuri. Yeah.
Kwa hiyo huko issue ilikuwa kubwa ni mikataba ilikuwa mizuri ambayo na mingi
Of course sometimes mikataba hatujui. So unakuta wasanii wengi wanaingia kwenye contract hawazijui. Yeah.
na ilikuwa inakulalia ama ilikuwa imekaaje?
Of course sasa mpaka kuna hivyo vitu vingine ndio hivyo, lakini of course mpaka unaona kuna miscommunication, ujue ni kwenye contract hakujakaa vizuri.
Na kwenye kuzungumza kesho hata mkisema mnakutana kwenye mambo ya kikazi.
Ah no, tuko vizuri kwa sababu tujagombana nani mimi na yeye na wewe, yani tumegombana kwenye kazi. Kwa hiyo tukikutana tunaongea kama kawaida. Ndio Chin Bees alivyo.
Na kuna mtu yote kwenye game ama kwenye industry ya burudani ambayo huwezi kufanya naye kazi?
Nafanya kazi na kila mtu, sema tu ni ile tu kwenye terms na nini hivyo.
Okay, hapo hapo Chin Bees, juzi kati tulikuwa na
Sema leo tumeongelea Mr. Fuji.
la mwisho hapa.
Leo tumeongelea Mr. Fuji.
La mwisho tena.
Yaani leo no, so kwa sababu sio mtu ambaye pia naonana naye all the time, eh? Unajua eh? Ni mtu ambaye tunakutana naye kwenye kazi. Ushanisoma? So na mimi mwenyewe nilikutana naye kwenye kazi Wasafi Festival. Nika play ngoma, ngoma akaipenda Diamond. Diamond ndo alikuwa anasikiza Nesa Nesa, akaipenda akataka atie verse na tukaconfirm kabisa. Lakini kutokana Liza alikuja pale, no, na ule producer yake nani alikuja pale na mimi nilikuwa nishaitoa beat chorus, wakaingia akafanya verse, nikaja nikaifuatilia verse nikaipata kweli ile ngoma, tukaimix fresh, kapenda mixing, tuka arrange video, nikamuita Ray Vanny kaja kwenye video. So alivyokuja kwenye video tukashoot, kwa sababu kulikuwa kuna gharama nyingi ambazo pia zimetumika. Unajua pesa mpaka msanii anakuja kukaa kwenye video, a lot of gharama kuanzia yeye, vitu vyote unajua. So kaja pale tumeshoot, wamekuja tena kuleta video bana, haifanyiki sijui nini bana, mbanga kibao, umeona hii video inabidi bana tuongeze shot. Wakamchukua director yake Risi Mzava akaenda kuongeza shot. So end of the day shots walizoenda kuongeza ndo zile ambazo zilikuwa hazimatch na video yangu. So Ikaja video ikawa mbovu, tukaambia bana hii video haimatch. Akasema bana wakaenda kwa Salam, Salam akasema bana hii video inabidi tuirudie tena kwa sababu haiko vizuri. So mimi mwenyewe nikaona kwa sababu mimi sio muongeaji sana, mimi nilikausha. Nikatoa verse yake, nikaweka verse yangu, nika release video, lakini nilivyoona kwamba limetokea kwa mtu mwingine, nikaona hata mimi mwenyewe ni victim, imenikuta kitu kama hicho. Yeah.